Naomba leo niongee na nyie, hasa nyie wazee. Yaani nyie wazee mmeshakuwa mmeleta changamoto kwenye hii nchi, mmeshakuwa mnatongoza watoto wa watu. Yaani katoto kadogo unaanza katongoza, ndio wewe huo mtoto unamzidi miaka 3, miaka 15 hadi 30 hadi 40, kengine kama unakutana nako wanawasalimia shikamo babu, unakataa, hutaki kusalimia shikamo babu, unaanza kuwatongoza, eh? Kwa nini unafanya hivyo wewe mzee? Hauna hata heshima, eh? Unafika wakati unatongoza katoto kadogo kadogo kabisa kanalingana na binti yako wa kuzaa, uko bize, unatongoza tu, uko bize na unamuita baby. Mtoto wako ukimkuta unamfanyia hivyo, unamuita baby kadogo ka hivi, kanatongozwa kweli? Si udharau hizo, eh? Halafu na nyie kina mama mnaotaka kutunzwa, katoto kadogo mnataka kutunza, kakupeleke wapi wewe baba mama lizima? Kwani usitafute saizi yako mkatoka naye? Narudia tena na kuchana makavu tabia za kijinga hizo. Kuwa na heshima. Si kufika wakati unaanza kutongoza tongoza tu na vibaya. Yaani katoto kadogo kanatongozwa na watoto na mababa mazima. Na nyie mabinti, kwa nini ukubali kutongozwa na baba lizima? Baba yako huyo nakimwona tu analingana na baba yako, umeng'ang'ana tu akusimamisha na unasimamisha. Mambo gani hayo? Unasimamisha kama mkia kako kwako unasimamisha sasa tunaona umejitu uko vizuri. Eh? Hiyo tabia nimeshapita mtaani Mzanaki Boy, watu wananiambia Mzanaki Boy, watu wanapita huku mtaani wananieleza. Vitoto vidogo vinatembea na wazee wazima, wazee wazima wanatembea na watoto wazima. Hii dunia imeisha. Kwa hiyo nakurudia tena kuchana makavu, badilika na tabia zako za kijinga hizo. Ni baba wazima hauna hata haya. Unatembea tu na vitoto vya mtu, katoto kako kakuzao nako tu unatembea nako. Na umepita nao umepita tu. Mnavitanguliza, nenda guest.